Bila shaka kufikia sasa unafahamu kwamba Rais William Ruto tayari amewasili mjini Addis Ababa, Ethiopia, siku moja tu kabla ya uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika kuandaliwa. Na tayari tukielekea mjini Addis Ababa ambapo wanahabari wetu Steven Letoo na Seth Olale wako huko ngangari na wanataka kutuarifu mengi zaidi. Steven Letoo na Seth Olale, najua ni mengi mmekusanya kusanya, wakati ni wenu kutufahamisha mengi zaidi kwa sasa.
Naam, asante sana Nimrod Taabu. Na hivi sasa Rais William Ruto anafanya mkutano na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na vile vile maafisa wakuu wa serikali akiwemo balozi wa Kenya nchini Ethiopia George Orina. Kumbuka kwamba ni masaa machache tu tangu Rais William Ruto aliwasili katika uwanja wa ndege wa Bole na kupokelewa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na vile vile balozi wa Kenya nchini Ethiopia George Orina. Lakini kuna mengi ambayo yanatarajiwa hiyo kesho, Steven Letoo,
Ni kweli kwamba hapo kesho marais wa mataifa mbalimbali takriban 35 watakuwa wanafika katika ukumbi wa Nelson Mandela kwa kikao cha kwanza ama kukutana kwa mara ya kwanza katika awamu hii ya 38, ambapo watakuwa tu wanatizama ajenda ambayo ilikuwa imezungumziwa na mawaziri wa mataifa tofauti tofauti hapo jana na hii leo kuhusiana na masuala ya usalama, masuala ya elimu, masuala ya tabia nchi na kuona kwamba ni yepi ambayo yataweza tekelezwa na ni yepi ambayo yatawekwa pembeni. Lakini la mno zaidi ni siku ya Jumamosi ambapo kinyang'anyiro cha kuwania uwenyekiti wa AUC utakuwa unafikia kikomo na marais hawa kupiga kura. Tumeona kwamba mataifa kutoka sehemu ama SADC ama kutoka maeneo ya Afrika Kusini, kusini mwa Afrika, ile ukatibu wao umetoa taarifa tu kuwataka mataifa 16 kutoka kusini mwa Afrika kumuunga mkono yule anayewania kiti hicho kutoka eneo lao ambaye ni yule wa Madagascar Richard Randriamandrato. Lakini kumbuka kwa mataifa hayo 16 kuna mataifa ambayo pia bado yapo kwenye muungano wa Afrika Mashariki kama vile Tanzania, na wametangaza tayari kwa watamuunga mkono Raila Odinga katika kinyang'anyiro hiki.
kama vile Tanzania.
Kwa hivyo habari hiyo pia ni ile ambayo imepokelewa kuwa imeleta mchecheto zaidi katika kinyang'anyiro hiki, na hapo kesho tutajua ni yepi yatasonga mbele, manake sasa ni kupata ule mwelekeo mpya na kupata ile yani kujiandaa upya tena zaidi kwenye kinyang'anyiro hiki.
Na hapo awali Letoo, tuliweza kuona kwamba kongamano la baraza la mawaziri kiliingia siku ya pili na ya mwisho, na hapo awali tuliweza kuzungumza na mkuu wa mawaziri ambaye vile vile ni waziri wa masuala ya kigeni wa Kenya, na aliweza kusema kwamba mkutano huo uliweza kuzingatia ama kuzungumzia masuala ya usalama kama ulivyotaja, hasa katika nchi ya ama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo vita bado vinashuhudiwa kule. Lakini cha muhimu Letoo ni kwamba mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi vile vile aliweza kusema kwamba amezungumza na Raila Amolo Odinga na amemwambia kwamba yuko tayari na kwamba amekamilisha kampeni yake rasmi.
Naam, ni kweli, manake tunaarifiwa kwamba Raila Odinga aliamka mapema sana asubuhi leo na alianza na kupasha misuli moto, manake tuarifiwa kwamba waliomtizama alianza siku yake ya asubuhi na kukimbia barabarani karibu na hoteli ambayo alikokuwa anakaa na kuonyesha tu kwamba yupo tayari kwa siku ya Jumamosi. Na tumezungumza na wendani wake kuhusu hatua ambayo imechukuliwa hii leo na mataifa kutoka kusini mwa Afrika. Raila Odinga, kulingana na wale wana kampeni yako, wanasema kwamba wapo wana uhakika kwamba hata kule kusini mwa Afrika wana uungwaji mkono mkubwa zaidi.
Naam, tuna mengi ya kusema, lakini kwa hivi sasa kumbuka kwamba sio runinga ya Citizen TV pekee, bali runinga ya Inooro, runinga ya Ramogi na vile vile katika mtandao. Na usisahau Viusasa, tunakuletea moja kwa moja kwa yale yanayojiri kutoka Addis Ababa, Ethiopia, kuhusu mkutano maalum wa kilele cha marais hapa Ethiopia.